بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tunaendelea kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, tukiwa tupo kwenye kitabu Almuamalat. Tumeanza na mlango wa biashara, ambapo kwenye majlisi iliyopita tulianza mlango wa pili fi riba, mazungumzo kuhusiana na riba. Tukaona nini maana ya riba na ni ipi hukumu ya riba, na hukumu yake iko wazi kuwa ni haram kwa maneno ya Allah Azza wa Jalla na makatazo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na umma wa Kiislam umeafikiana juu ya uharamu wa miamala ya riba. Almas'ala thania, leo tunaanza kipengele cha pili chini ya mlango wa riba, alhikmatu fi tahrimihi, hikma ya kuharamishwa kwa riba. Kwa nini riba ni haram? Qala at-ta'amulu birriba yahmilu ala hubbi dhat, kuamiliana kwa njia za riba zinapelekea ubinafsi, mtu kujiangalia tu yeye jinsi gani ananufaika, hata kama wengine wataumia. Riba inapelekea hilo. Watakalubu ala jam'i al-amwali wa tahsiliha min ghairi turuq ash-shar'iyya, lakini vile vile riba inapelekea ile hirsi ya kukusanya mali na kuzipata kwa wingi hata kwa njia zisizokuwa za kisheria. Qala wa tahrimuhu rahmatun bil ibad, hivyo basi kuharamishwa kwa riba kuna huruma kubwa sana itokayo kwa Allah azza wa jalla kwenda kwa waja wake. Fa inna fihi akhdhan li amwali al-akharin bighairi iwad, kwa sababu ndani ya kuamiliana kwa riba kuna kuchukua mali za wengine bila ya mbadala. Idhil murabi, hii ni kwa sababu yule anayefanya muamala wa riba yaakulu amwala nnasi duna an yastafidu shay'an fi muqabili, anakula mali za watu na wale ambao anakula mali zao wao hawajanufaika kwa chochote. Kama annahu yuaddi ila tadakhumi al-amwali wa ziyadatiha ala hisabi salbi amwali al-fuqara, kama ambavyo riba inapelekea mtu kujilimbikizia mali, kujizidishia mali ala hisabi salbi amwali alfuqara, kwa namna ambayo ni kama vile kupora mali za mafakiri. Wa yuawidu almurabi, lakini vile vile riba inamzoesha huyu mla riba alkasala walkhumul, kuwa na uvivu na kubweteka katika kutafuta. Yeye anazo pesa zake tu kiasi, hata kufanya kazi. Anafungua kampuni ya kukopesha kwamba hapa tunakopesha, ndio kazi yake hiyo. Na kukopesha haijawahi kuwa kazi. Hapa tunakopesha, ukichukua milioni ndani ya miezi miwili utarudisha milioni na 400,000. Anakuja yule, ukichukua milioni 2 ndani ya miezi 6 utarudisha milioni 2 na 600,000. Kwa hiyo hii inapelekea alkasal wal khumul, uvivu na kubweteka katika kutafuta. Japo dunia hivi sasa inaona kukopesha nayo ni kazi. Kwa hiyo kuna ofisi na watu wameajiriwa pale ofisini, khalas, wanapulizwa na viyoyozi, wamekaa kwenye viti vya kuzunguka. Unafanya kazi wapi? Kwenye kampuni ya kukopesha. Kukopesha jamani, haijawa kazi. Kukopesha ni ihsan. Qala walibtiada anil ishtighali bil makasib al mubahati nafi'a, na hii inapelekea mtu awe mbali na kujishughulisha na zile kazi zifaazo zenye manufaa.
Kama anna fihi qat'an lilma'ruf baina an-nas, kama ambavyo ndani ya kuamiliana kwa namna za riba kuna kukata ule wema baina ya watu. Wasaddan libabil qardh alhasan, na unaofunga ule mlango wa kukopeshana mkopo mzuri. Mkopo mzuri, umepewa milioni 1 utarudisha milioni 1. Na huu mkopo ndani yake una wema. Mtu ana jambo lake anataka kufanya, amekwama, hitajio lake ni 100,000, amekuja kwako umkopeshe 100,000. Utakapomkopesha akaenda akafanya mambo yake, la shaka umemsaidia. Lakini hapa watu wakatengeneza fursa, kwa sababu uhitaji wa kukopa upo, wenye pesa zao wakaona, ala, kumbe tunaweza kutengeneza biashara ndani ya mkopo, wacha tufungue asasi za kifedha, lengo lake ni kukopesha. Huyu mwenye shida yake atakuja tu, lakini kwa sababu ana shida namwambia kabisa, nikikupa 100,000 utarudisha 120,000. Atakubali kwa sababu ana uhitaji. Kwa hiyo tunapofungua ukopeshaji wa namna hii, tunafunga ule mlango wa kusaidiana kwa wema na kuwakopesha watu mkopo mzuri. Na leo anayekopesha alqardul hasan, usishangae jamii ikamuona mpumbavu, mtu ajabu, kwamba unamkopesha mtu milioni 1 alafu anarudisha hiyo hiyo. Wewe kweli hujitambui. Watu walitaka wakikopesha milioni 1 urudishiwe na kile ambacho wanaita faida, au kwa lugha sahihi riba. Kwa hiyo haya ni katika madhara ya riba, kufunga ule mlango wa khairi na ihsan, ikawa kila kitu kinaonekana kuwa ni biashara. Na dunia sasa iko hivyo. Hata yale mambo ambayo zamani watu walizoea kuwa ni ihsan, hivi sasa nayo pia ni mauzo, yanauzwa. Alimamu Shafi'i, kama sijakosea, alayhi rahmatullahi ta'ala, alikwenda katika miji ya Yaman akakaa takriban miaka 2 mpaka 3, anasomea kitu kinaitwa alfirasa. Firasa kwa Kiswahili tunaweza tukasema machale. Yani unajifunza kiasi ya kwamba ukimuona mtu unaweza ukatabiri alafu ikawa sawa asilimia kubwa kwamba huyu bwana kazi yake itakuwa 1 2 3. Kabla hujamuuliza, ukifuatilia unakuta kazi yake ni hii. Huyu bwana kwa sura hii itakuwa kafiwa na mke. Ukifuatilia unakuta kweli amefiwa na mke. Sio uganga, hii inaitwa alfirasa. Inasomewa, lakini pia ni elimu ambayo Allah anawapa baadhi ya waja wake. Na takriban kila mmoja wetu ana sehemu katika elimu ya firasa. Ukimwona mtu anatembea bega kidogo moja limeinama, unaweza ukatabiri kwamba huyu kazi yake ni kubeba mizigo stendi. Inawezekana kabisa. Ukakuta kweli hiyo ndiyo kazi yake. Na wanazuoni wengine walikwenda mbali kwenye ilmu ya firasa kiasi ya kwamba akiona tu handwriting yako anaweza akakutafsiri kwamba kwa mwandiko huyu ana watoto 6. Kwa mwandiko huu huyu akili yake sio nzuri. Kwa mwandiko huu huyu atakuwa imamu wa msikiti. Sisi wote tumejaaliwa kwenye kuwatambua tu madaktari. Ukiona handwriting ya daktari unasema huyu atakuwa daktari kwa mwandiko huu. Kwa hiyo Imamu Shafi'i alikwenda kusoma hiyo ilmu al-firasa, akaingia katika mji fulani, akakutana na bwana mmoja. Yule bwana akamkirimu sana nyumbani kwake na akampa sehemu ya kulala ndani ya nyumba yake. Lakini alipomtazama kwenye uso Alimamu Shafi'i akaona, mbona hii sura kwa ilmu niliyosoma haifanani kabisa na ukarimu. Kwa hiyo amefika nyumbani, amekaribishwa, ameandaliwa vyakula, maji ya kuoga, sehemu ya kulala nzuri kabisa. Hajaulizwa hata 10. Kwa hiyo siku mzima anafikiria kwamba ina maana elimu yote niliyosoma hii practically nimefeli kwenye tukio la kwanza kabisa. Huyu bwana kanikirimu, lakini kwa mujibu wa ilmu niliyosoma hapa hakuna mkarimu. Basi usiku kucha anawaza, anaona kama vile elimu yangu hii imekwenda bure kabisa yani. Na haya majitabu yote niliyobeba bora niachane chane. Inafika asubuhi anaagana na yule baba mwenye nyumba. Eh bana, asante sana, Allah akujaze kila la khairi, nimefurahia ikramu yako. Yule bwana akamwambia, ikramu nini? Hii sio ikramu, hii unalipia. Chai uliyokunywa ni kiasi hiki, maji uliyooga ni kiasi hiki, chumba ulicholala ni kiasi hiki. Kwa hiyo jumla ya pesa unayodaiwa ni kiasi hiki. Alimamu Shafi akasujudu pale pale. Kwa nini kasujudu? Anamshukuru Allah azza wa jalla kwamba ya Allah, ile firasa yangu kumbe ilikuwa nimepatia.
Nilivyokirimiwa nikahisi huyu ni mkarimu, lakini sura yake kwa firasa haionyeshi kuwa ni mkarimu. Ila asubuhi hii wakati tunaagana nikaamini kwamba elimu niliyosoma si bure. Na kushukuru ya Allah nimepata elimu yenye manufaa. Ashahid min hadha, tumefika zama ambazo hata vile vitu ambavyo kawaida huko awali vilikuwa vinatolewa ni mbabil ikram, hivi sasa vimeingia katika mlango wa biashara. Jamani, zamani mtu ukipotea kuuliza njia si ilikuwa jambo la kawaida tu. Niko Kaloleni, nakwenda wapi? Nakwenda Levolosi mfano. Mtu atakuelekeza tu, pita hapa, pita hapa, ukiona kitu fulani umefika. Lakini sasa hivi si ajabu kuelekezwa kwa mtu aliyepotea ikawa nayo ni biashara. Saudia, sijajua nchi nyingine, lakini Saudia kuna ofisi wanaita maktabu taihin, ofisi za watu waliopotea ziko kabisa. Kwa hiyo ukipotea, ukikutana na ofisi hiyo, alhamdulillah, unakwenda kuuliza, bana, mimi nimepotea. Labda watakuuliza hoteli uliyofikia inaitwaje, unakumbuka kitu gani cha karibu hapo? Basi ukishawaeleza wanakuelekeza mpaka pale kwenye hoteli yako bure kabisa. Na hii ofisi huduma zake zinatoka serikalini. Lakini yamkini zama hizi pakawa na ofisi kama hiyo, ofisi ya watu iliyopotea. Na nayasema haya, inawezekana kwa wengine ndio idea ya biashara. La, kumbe inawezekana Kariakoo mtu akafungua kabisa pale. Tuna ofisi yetu labda kwenye jengo fulani, ofisi ya watu waliopotea. Kwa hiyo ukipotea njoo hapo, tutakuelekeza. Na kama umepotea pia kuijua hiyo ofisi, utakutana na mtu mwingine akuelekeze, kamisheni yake atakuja kupata ofisini. Kwa sababu anatafuta ofisi ya watu waliopotea. Huyu atakayekuleta kwenye ofisi yetu naye atakuwa na kamisheni yake. Hapana, hivi vitu kiasili ni vitu vya huduma tu ambazo ni katika mambo ya ihsan. Kwa hiyo ala kullin, anayefungua huu mlango akawa anakopesha watu kwa njia ya riba, amefunga ile ihsani ambayo watu walikuwa wanaweza kukopeshana katika namna ya kusaidiana. Qala wa tahakkumu tabaqatin min almurabina bi amwali al-umma wa iqtisadi albilad. Na katika madhara ya riba, ndio maana imeharamishwa, kutakuwa na genge fulani la watu ndilo ambalo linashikilia uchumi. Watu wenye pesa watakuwa ndio wenye uchumi, kwa sababu hawa wanyonge wakikopa wanakopeshwa kwa riba. Ile asili ya pesa aliyokuwa anaihitaji hana, leo unampa alafu unamwambia arudishe na ziada. Kwa hiyo watabaki wanyonge kuwa ni wanyonge, wenye nguvu ndio wenye nguvu, na Uislamu hauelekezi uchumi wa sampuli hiyo. Ndio maana tukawekewa zaka, ili mali isiwe ni kitu maalum kwa ajili ya matajiri. Hawa maskini nao ifike wakati wanapata sehemu katika nini? Sehemu katika mali. Mwenye mifugo amewekewa zaka, mfanya biashara amewekewa zaka, anayemiliki dhahabu na fedha naye pia ana zaka, mkulima anatoa zaka. Almuhim, ili mali isiwe dula baina alaghniyai minkum. Sasa mfumo wa riba unatengeneza maisha ya aina hiyo. Mwenye nacho anazidi kuwa nacho, asiye nacho anaendelea kuporomoka na kushuka. Qala huwa ma'siyatun 'azimatun lillahi ta'ala. Zaidi ya hapo, arriba ni maasiya, ni kumkosea Allah azza wa jalla. Wa huwa wa in zada malu almurabi fa inna Allah ta'ala yamhaqu barakatah. Lakini kwa upande mwingine, huyu anayefanya miamala ya riba, hata kama ataona mali yake inazidi, lakini kiuhalisia mali hiyo Allah anaiondoshea baraka. Wala yubariku fihi, na Allah haibariki hiyo mali. Na unapoondoshewa baraka kwenye kila kitu, umeondoshewa kheri kubwa sana. Tunahitaji baraka za Allah azza wa jalla katika maisha yetu yote. Maisha yako ya kutafuta unahitajia baraka zitokazo kwa Allah. Maisha yako ya ndoa unahitajia baraka kutoka kwa Allah azza wa jalla. Hata maisha yako ya kutafuta elimu unahitajia baraka, na Allah anapoteremsha baraka kidogo kinakutosha, na kilicho kingi inakuwa kheri juu ya kheri. Na baraka zinatoka kwa Allah azza wa jalla peke yake. Wal barakatu kulluha min Allah. Kwa hiyo baraka haiombwi isipokuwa kwa Allah. Huyu mwenye mali nyingi kama akazipata kwa njia ya riba, Allah anamuondoshea baraka. Inawezekana mali anayo, lakini ana marufuku nyingi kwa madaktari, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Ana uwezo wa kula kwa uchumi alionao, lakini madaktari wamemharamishia kwamba usile hiki, usile kile. Yamkini anaondoshewa baraka.
Na mara nyingine mpaka aina ya nguo za kuvaa anachaguliwa. Sio kwamba kaitafuta kwa njia ya uchawi, inawezekana ni hizi njia za haramu, kwamba hutakiwi kuvaa nguo yenye material hii, kitambara chenye material hii haifai. Kwa hiyo akawa anabaki anavaa manguo ya ajabu ajabu tu. Au inawezekana katika namna za kuondoshewa baraka, badala ya kuwa mali ikuhangaikie wewe unaihangaikia, baada ya kuwa wewe uitese mali, yani uitumie mali yako kwenye starehe, mali inakutumia wewe. Kuna mtu anaitwa Abdud Dinar au Abdud Dirham, anahangaishwa na hela kiasi ya kwamba hujui wakati gani yeye anaihangaisha hela. Yani hela inamzungusha yeye, hana muda wa kuizungusha hela. Asubuhi anatafuta, mchana anatafuta, usiku anatafuta. Huyu hela yake atatumia saa ngapi? Mpaka anasahau kula, anasahau kuvaa. Wako watu wa namna hiyo, wako busy, hana muda hata ya kukaa na ndugu zake, marafiki zake, wakaenjoy, wakala kidogo, wakafurahi. Hawana huo muda, kila siku heka heka. Hawa wanahangaishwa na mali, lakini walitakiwa wapate muda na wao waihangaishe mali ile pesa walioitafuta, wapate muda sasa wanaitumia, wanaenjoy. Kuna watu maisha yao yako hivyo, ni kuhangaishwa tu na pesa. Inawezekana Allah kawaondoshea baraka. Kanunua gari imepata moto, sijui kanunua nyumba imefanya hivi, kaweka kile kimekwenda hivi, heka heka hazimwishi. Lakini kuna mtu inawezekana ana kidogo, Allah kamjalia baraka, kijumba chake cha topi anaenjoy, baskeli yake Phoenix mashallah, mwaka mzima hajawahi ziba pancha hata hii, anaenjoy maisha yake alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwamba jamani, msifurahie kulimbikiza tu. Inawezekana ukawa na kingi, lakini wakawa wanaokula ni wengine bana. Wewe unateseka tu kutafuta, kuna miamba inatumbua tu kwenye mali yako. Kuna matajiri ukiwaona wanaendeshwa na madereva zao, madereva wana nuru kuliko hao matajiri, kiasi ya kwamba unaweza ukamfuata dereva, shikamoo bosi. Maana ukimtazama dereva katakata, kananganika, anameremeta. Bosi anaendeshwa amepauka ya kheri, si kwenye sura wala kwenye mavazi. Inawezekana zikawa ni mali za sampuli hii. Daima dawama unagombana na wafanyakazi, unawatimua, mnanibia. Wewe ni wakuibiwa tu. Kama huna muda wa kutumia, lazima Allah akuletee watu wengine ambao watatumia. Nasallallahu aslam. Kwa hiyo kutafuta pesa kwa njia ya riba, Allah anakuondoshea baraka. Qala ta'ala, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaondosha baraka kwenye mali ya riba na anaongeza kwenye ile mali inayotolewa sadaka. Haya yaliyotajwa ni miongoni mwa mambo yaliyopelekea kuharamishwa kwa riba. Almasala thalitha, kipengele cha tatu, anwa'u riba, sampuli za riba, aina za riba. Riba ziko aina gani? Na hii itakusaidia kuziepuka aina zote pamoja na kuzielewa. Awalan, aina ya kwanza, riba al-fadl, riba ya kuzidisha. Riba yenyewe ni ziada, lakini kuna riba inaitwa riba al-fadl, riba ya kuzidisha. Picha yake ikoje hii tutaona. Qala huwa ziyadatu fi ahadi albadalaini arribawiyaini almuttafiqaini jinsa, ni kuzidisha kwenye moja kati ya vitu viwili mnavyofanya biashara ambavyo ni mali ya riba zinazofanana jinsia moja aina moja. Labda tujalie simu, japo simu si mali ya riba, lakini tujalie tu kwa mfano. Na simu hii nakwambia, ili nikupe simu hii nipe simu mbili, nitakupa hii moja. Huu ni mfano tumetoa, ni mfano wa mbali, hauingii kwenye simu. Simu sio mali ya riba, lakini nimetoa kwa sababu ndio kitu nilichokiona kwa haraka haraka hapa kwenye macho yangu. Nakupa hii simu moja, unipe simu mbili. Hii inaitwa aziada fi ahadi albadalaini, ni kuzidisha kwenye moja kati ya badala mbili. Nakupa simu hii badala ya simu hizo mbili. Kwa hiyo hii ni badal an dhak. Arribawiyaini, lakini mali ambayo inaingia riba. Almuttafiqaini jinsa, ambayo ni mali ya kitu kimoja kinachoafikiana. Labda twende kwenye uhalisia wa malun ribawi, tutoke kwenye simu, maana kuna watu wanaweza wakakariri wakaondoka na hiyo picha. Tuje kwenye, mara nyingi hutumia mfano wa nafaka hizi. Mchele. Mchele ni malun ribawi, tutakuja kuona huko mbeleni. Tuna mchele kitumbo, alafu tuna mchele mwingine upi mfano? Kundimba, sijui kama haya majina bado yapo. Kitumbo unajulikana, kundimba michele fulani ilikuwa visiwani, Pika utakavyopika, ukiuweka hivi ukitanua nao unakunjuka, huwezi kutengeneza tonge kama walivyozoea wenyewe. Tujalie kitumbo na kundimba, labda kitumbo huu ndo best, ndo mchele mzuri, labda kundimba mchele wa kawaida. Kilo moja ya kitumbo kwa mfano inauzwa 2500, kilo moja ya kundimba 1500. Sasa tunataka tubadilishane mchele kwa mchele, mchele kwa mchele, na kitumbo una kundimba. Nakwambia kwa sababu kitumbo kidogo una bei, nakupa kilo moja ya kitumbo, utanipa kilo moja na nusu kwa mfano, kilo moja na robo au kilo mbili ya kundimba, sababu kundimba bei yake rahisi. Kwa hiyo tumebadilishana mchele kwa mchele, lakini wewe umezidisha. Na hivi ni vitu ambavyo vinafanana, yote ni michele, ni jinsi moja hii, huu mchele na huu mchele. Kwa hiyo hii ni aziada kwenye moja kati ya badala mbili ambayo mali inakubali riba na ni kitu ambacho kinafanana. Kwa hiyo hii ziada ya robo au nusu hii inahesabika kuwa ni riba. Nakupa mchele huu kilo moja, nipe huu kilo moja, hata kama quality ni tofauti, madamu jinsia ni mchele huo huo au ni kitu hicho hicho kimoja. Kwa hiyo aina hii ya riba inaitwa riba al-fadlu, riba ya ziada. Ili tuelewane, kuna biashara ya chenchi inafanyika mitaani huko. Biashara ya chenchi nikimaanisha hivi, kuna wale wenye uhitaji wa coins. Mtu ana noti anahitaji coins kwa ajili ya chenchi kwenye daladala au mfano wake. Kwa hiyo nina 10,000 iliyoshikana pesa ya Kitanzania, nahitajia coins. Wako mabarabarani humu. Kwa hiyo tampa 10,000, atakupa labda 9,000. 1,000 ndio faida yake. Kwa nini 9,000? Eti kwa sababu tu zimechenchiwa. Lakini hii yote ni pesa ya Kitanzania, hii ina thamani inayofanana. Kwa hiyo hii ziada ambayo anapata huyu bwana, nimempa 10,000 akanipa shilingi ngapi? 9,000. Amepata ziada ya 1,000 kwenye hela aliyonipa. Hii ziada ni riba hii. Hana uhalali kwa sababu hakuna biashara ya namna hiyo. Hii si pesa ya Tanzania kwa dola au kwa pesa ya Kenya, hapana. Ni pesa hiyo hiyo yenye thamani hiyo hiyo. Hii ziada haifai, ni riba, inaingia kwenye riba alfadlu, riba ya ziada. Kwa picha hiyo hakuna kuchelewa, yadan biyadin, mkono kwa mkono. Lakini nimekupa nyingi, umenipa kidogo. Hii nyingi inahesabika kuwa ni riba, hata kama watu wamezoea miamala ya namna hiyo, lakini shar'an haifai. Huwa ziada, riba alfadlu, riba ya ziada ni kuzidisha fi ahadi albadalaini, kwenye kimoja kati ya hivi viwili tunavyobadilishana, arribawiyaini, ambavyo vinaingia riba, almuttafiqaini jinsa, ambavyo ni jinsi moja vinafanana. Tukizidisha kwenye biashara namna hiyo, hiyo ziada inaitwa riba. Mithaluhu, mfano wake. Huu mfano utatusaidia. An yashtari shakhsun min akhar alfa sa'in min alqamhi bi 1200 sa'in min alqamhi. Ni mfano wa mtu kununua pishi 1000 za ngano kwa pishi 1200 za ngano hiyo hiyo. Lakini kwa nini hii imetoka 1200, hii imetoka 1000? Labda hii ya 1000 ina quality zaidi kuliko hii ya 1200. Kwa hiyo tunafikiana, nitakupa pishi 1000 au tujalie kilo 1000. Kwa kuwa ngano yangu ina ubora, utanipa kwenye ngano yako 1200 kgs. Hii 200 inafuata nini? Ukiuliza watakwambia kibiashara, hii 200 inasimama sehemu ya quality ya ngano yangu. Lakini kwenye sheria hii ni riba, kwa sababu hii ngano na hii nini, zote ngano hizi. Mlitakiwa mpeane uzani ule ule, kama huku inatoka 1000 na huku pia itoke 1000. Tayib, ubora ni tofauti, ni jambo linalozingatiwa kisheria, lakini kwa namna gani? Kama ubora tofauti, huyu achukue hii yake ambayo iko chini ya kiwango akauze, alafu kwa pesa atakayopata aje anunue hii yenye kiwango. Hata kama Akiuza hizo kilo 1200 anapata pesa ya kununulia 1000 hii yenye quality. Afanye hivyo. Tusitengeneze mahesabu ya juu kwa juu kwamba hii 1200 kgs ikiuzwa sinapata pesa ya kununua 1000 hii yenye quality. Basi tupeane tu yenyewe kwamba nakupa ngano hii ya kiwango cha wastani kilo 1000 labda 200, unipe hii kilo 1000, kwa sababu hata nikiuza hii ya 1200 nitapata pesa ya kununua hii 1000. Naam, utapata hiyo pesa, lakini hatuwezi kubadilishana ngano kwa ngano kwa ziada hiyo. Kauze hii yako upate hiyo pesa, alafu uje ununue hii yangu kilo 1000. Hapo itakuwa tumeepuka riba. Mtu anaweza akasema sasa tabu zote za nini kama mzunguko wote mwisho wa siku tunarudi pale pale? Ndiyo maelekezo ya sheria, na njia salama pekee kwenye kila kitu ni kufuata maelekezo. Ila binadamu, maelekezo ya binadamu tunayaelewa, maelekezo ya Allah ndiyo tunatumia akili zetu. Angalia vocha, ukinunua vocha kama zile za kuscratch, Si kunakuwa kuna namba pale, ukikosea hata namba hii unaambiwa vocha unayoweka si sahihi, weka mara ya pili. Ukifika mara ya tatu inafungwa kabisa, unaonekana we mwizi, hata kama ile vocha unayo, lakini umekosea tu kuweka zile namba, unakatazwa khalas. Sasa Allah ameweka mfumo, na mfumo wa Allah ndio bora zaidi, kwamba ili hii biashara iwe halali, nenda hivi alafu urudi hapa. Nasema kama nitarudi hapa hapa, acha mimi niunganishe. Hapana, Allah hajasema hivyo. Kwa hiyo mfumo utasema haram, na hiyo ni riba. Qala mithaluhu, mfano wake, an yashtari shakhsun min akhar alf sa'in min alqamhi bi 1200 sa'in min alqamhi, ni mfano wa mtu kununua pishi 1000 za ngano kwa pishi 1200 za ngano. Wayataqabadhu almutaaqidani aliwadaini fi majlis alaqdi, na hawa wawili wakapeana, huyu akatoa mzigo kwa huyu na huyu akatoa mzigo kwa huyu. Qala fahadhihi ziyada wa hiya mi'ata sa'in min alqamhi, hii nyongeza ambayo ni pishi 200 ya ngano, la muqabila laha, imetolewa bila ya mbadala. Wa innama hiya fadlun, lakini hii hapa ni ziada, ndio maana ikaitwa riba alfadlu, riba ya ziada. Hukmuhu, nini hukmu ya aina hii ya riba? Qala haramat ash-shari'atu al-islamiyyah riba al-fadl fi sittati ashya. Sheria ya Kiislam imeharamisha aina hii ya riba kwenye vitu sita. Tuwe makini hapa. Kwenye vitu sita. Kitu cha kwanza adhahabu, dhahabu. Bimaana unapouza dhahabu kwa dhahabu inatakiwa ifanane kwenye uzani. Kama ni gramu moja basi iwe hii nyingine pia gramu moja, hata kama quality ni tofauti. Taban watu wa dhahabu wana ile staili ya sijui ndio wanaita kuvua au kufanyaje. Unapeleka dhahabu yako iko chini ya kiwango, unaongeza alafu pesa, unapewa dhahabu ambayo labda ina kiwango kizuri. Taban hii itakuwa halali kama hii ya kwanza itakwenda katika namna ya biashara, kwamba labda unakwenda kuuza ile dhahabu yako ya kwanza, labda dhahabu unayohitajia tuseme labda kitu fulani cha dhahabu, ukaambiwa ni milioni 1, uliopeleka wewe ni 700,000. Kwa hiyo kwanza utafanya biashara na huyu sonara, hii ni 700,000, sawa, 700,000, mimi nataka ya milioni 1. Kwa hiyo tujalie kama hii vile nimenunua 700,000, alafu unaniongezea 300,000 ili ufikie milioni nikuuzie hii. Lakini kama itakuwa kubadilisha yenyewe kwa yenyewe, tunatakiwa twende katika uhalisia huo, japo biashara haifanyiki hivyo. Biashara ina maana utapeleka yako, itapimwa, watakwambia hii thamani yake ni hii. Uko tayari kufanya biashara, ongeza kiasi fulani ili sasa ifikie kile kiwango kinachohitajika. Au tutanunua tu, wewe utakwenda, au umejua uzani wa dhahabu yako, tutakupa uendelee na shughuli zako. Adhahabu, kitu cha kwanza ambacho riba alfadlu imeharamishwa kwenye kitu hicho ni dhahabu. Kitu cha pili alfidda, fedha. Alburru, alburru ni aina ya ngano. Ashairu ni shairi, shairi tunajua shairi. Atamru tende, walmilhu chumvi. Vimetimia kweli vitu sita: dhahabu, fedha, ngano, shairi, tende, chumvi.
Hivi vitu sita vimetajwa kwenye hadithi kabisa kwamba tunavyouziana vitu vya aina hii, dhahabu kwa dhahabu, labda fedha kwa fedha, tende kwa tende, haifai kuzidisha. Qala fa idha bi'a wahidu min hadhihi al-ashya'i sita bijinsihi, kimoja kati ya hivi sita kikiuzwa kwa mfano wake, bimaana tende kwa tende, hii ndio jinsi, kitu kimoja hicho, kwa mfano wake, hurrimat ziyada watafadhulu bainahuma, ni haramu kuzidisha kimoja kati ya hivyo. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala, kwa hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, adhahabu bidhahabu, mnapouza dhahabu kwa dhahabu, walfiddatu bilfidda, na fedha kwa fedha, walburru bilburri, na ngano kwa ngano, washairu bishairi, na mnapouza shairi kwa shairi, watamru bitamri, mnapouza tende kwa tende, walmilhu bilmilhi, mnapouza chumvi kwa chumvi. Zingatieni haya, mithlan bimithlin, yadan biyadin, mfano kwa mfano, mkono kwa mkono. Zingatieni ya mambo mawili. Mfano kwa mfano, bi maana uzani na ule ujazo. Kama ni kilo ya tende, basi iuzwe kwa kilo ya tende, mithlan bimithlin. Kama ni gramu moja ya dhahabu, iuzwe kwa gramu moja ya dhahabu. Pale mnapouza vinavyofanana, dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, tende kwa tende, zingatieni mawili. La kwanza mithlan bimithli, mfano kwa mfano. Hii ni kwenye ujazo na uzani. Yadan biyadin, mkono kwa mkono, msicheleweshe kukabidhiana. Tunauziana dhahabu kwa dhahabu, kwanza zifanane, alafu tukabidhiane pale pale. Nakupa yangu, unanipa yako. Hamna kwamba acha yako nipe hiyo yangu, yako utakuja kufuata baadaye au kesho. Hapana, hiyo pia haifai. Qala faman zada au istazada faqad arba, atakayezidisha au atakayeomba ziada huyu ameingia kwenye riba. Qala wal akhidhu wal mu'ti sawa, na kwenye hii riba mtoaji au mchukuaji na mpokeaji wote wako sawa. Au sasa mimi nimetoa tu, yule ndo aliotaji nyongeza, wewe pia unapata madhambi. Qala wa yuqasu, nafikiri hizi ndio fujo za mwaka mpya, Allah atupitishe salama. Wa yuqasu ala hadhihi al-ashya'i sita ma sharakaha fil illa, na vinafananishwa na hivi vitu sita vingine vyote vinavyofanana na hivi kwenye sababu. Fayahrumu fiha at-tafadhulu, ni haramu kwenye vitu hivyo pia kuzidisha. Hadithi imetaja hii vitu sita. Hadithi hii imetaja vitu hivi sita. Je, riba al-fadlu iko kwenye hivi sita tu? Baadhi ya wanazuoni katika madhehebu ya Ibn Hazm Dhahiri wakasema riba inabaki kwenye hivi vitu sita peke yake, lakini jumhuri ya wanazuoni wakasema hapana, hivi sita vimetajwa kwa mfano, kwa hiyo vitaingia vyote vinavyofanana na hivi kwenye sababu. Yani kwa nini hivi vimeharamishwa riba al-fadl? Tukipata hiyo kwa nini, kila kitu chenye hiyo kwa nini kinaingia kwenye hukumu hii. Tumeelewana? Wakati ule sheria inaharamisha pombe, pombe iliyokuwa inanywiwa sana wakati ule ni pombe ya zabibu na pombe ya tende. Pombe ya zabibu na pombe ya tende. Hii haina maana kwamba pombe haramu ni iliyotengenezwa kwa zabibu au kwa tende tu, hapana. Kuna sababu ya kuharamishwa. Sababu nini? Kulewesha. Kwa hiyo kila pombe inayolewesha, au kwa lugha pana zaidi, kila kinacholewesha hata kama hakijatengenezwa kwa zabibu au tende, kitakuwa ni haramu na kitaitwa pombe, kwa sababu kina nini? Kina sababu ya iliyopelekea pombe kuharamishwa. Sababu yenyewe ni kule kuleweshwa au kulewesha. Akasema alayhi salatu wassalam, kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu. Isibaki kwamba lakini wakati huo Mtume ilikuwa ni tende, labda pombe tu ya tende au ya zabibu au ya ngano. Kila kinacholewesha hata kama hakiitwi pombe, basi kitachukua hukumu ya nini?
Ya pombe. Kwa hiyo hivi vitu sita, jumhuri ya wanazuoni wakasema hivi vitu lazima vitakuwa na sababu iliyopelekea kimoja kinapozidishwa wakati kinauzwa na mfano wake iwe ni riba. Hiyo sababu itafanya kazi kwenye kila ambacho kina sababu hiyo. Wakasema hivi, fa'illatu riba fi hadhihi al-ashya al-kailu wal-waznu, sababu ya riba kwenye hivi vitu ni kule kupimwa kwake. Qala fayahrumu at-tafadhulu fi kulli makilin wa mawzun, ni haramu kuzidisha kwenye kila kinachopimwa na kinachowekwa kwenye mizani. Taban haya yameelezwa hapa, lakini inawezekana yasiwe bayana. Tuna vitu sita hapa vinagawanywa sehemu mbili, adhahabu wal fidda upande, tende sijui upande mwingine. Kwa hiyo alqaulu aljami' wallahu a'lam, illatu adhahab wal fidda wanasema athamania au an-naqdiyya, sababu ya kupatikana riba al-fadlu kwenye dhahabu na fedha, kila kimoja kinapouzwa kwa mfano wake, wanasema kwa sababu dhahabu na fedha ndiyo vitu vya thamani kwa vitu vingine. Yaani unapotaka kununua kitu kingine, watu walikuwa wanatumia dhahabu au fedha wakati ule. Kwa hiyo al-illa, sababu ni an-naqdiyya au thamania, kuwa hivi vitu ndiyo thamani ya vitu vingine. Leo kitu chochote unachotaka kujua utaulizia bei. Hii simu shilingi ngapi? Utaambiwa simu hii ni shilingi 100,000. Wakati ule bei zilikuwa zinapatikana kwa dhahabu au kwa fedha, kwamba kitu hiki ni kwa dhahabu kiasi gani au kwa fedha kiasi gani. Kwa hiyo anasema adhabu alfidda alillatu fiha athamania au an-naqdiya. Kwa hiyo kila kitu kinachosimama nafasi ya thamani ya kitu kinachukua hukumu ya dhahabu na fedha kwenye riba alfadl. Bi maana wakati huu sisi tunatumia pesa, biashara zetu, thamani ya vitu kwetu ni kwa makadirio ya pesa, sio kwa dhahabu wala fedha. Kwamba hii nyumba ni shilingi ngapi? Hii nyumba milioni 50. Hicho kinachoitwa milioni 50 kinasimama sehemu ya dhahabu au sehemu ya fedha. Sijui tunaelewana? Tunaelewana? Tayib. Hii ni kwenye dhahabu na kwenye fedha wanasema al-illa ni athamania au an-naqdiya. Hivi vingine vilivyobaki vyakula hivi, wanasema illa ya kuharamishwa ni al-iqtat wal-iddikhar, ni kitu kutumika kama chakula na kitu kufaa kubaki kwa muda mrefu, na vyote alivyovitaja Mtume vina hiyo sababu. Ukiangalia ngano, tende, hivi vitu vilikuwa ni chakula na vinaweza kukaa hakiba kwa muda mrefu. Inaweza ikawa makil au inaweza ikawa mauzuni, inawezekana cha kupimwa kawaida au kwa mizani. Kwa hiyo anasema kila ambacho ni chakula na kinaweza kuwekwa hakiba kwa muda, aina hiyo ya chakula inaitwa malun ribawi, ni mali ambayo inaweza ikaingia muamala wa riba. Kwa hiyo kwenye kuamiliana na mali ya sampuli hiyo unatakiwa kuwa na tahadhari. Ndio maana kwenye mifano sisi hatujataja tende wala nini, tulikuwa tunataja mchele mfano, tunataja mahindi. Kwa nini? Kwa sababu mchele ni chakula qut, lakini mchele pia ni chakula ambacho unaweza ukaweka hakiba. Kwa hiyo hapo unaweza ukatoa vingi vinavyoitwa vyakula, lakini sio vyakula vya kuweka nini, vya kuweka hakiba. Unaweza ukatoa vile ambavyo vinawekeka hakiba, lakini pia sio vyakula. Fakullu qutin muddakharin, kila chakula ambacho kinawekeka hakiba kinafaa kuwa malun ribawi, mali ambayo inaweza ikaingia riba ndani yake. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na tahadhari. Kwa hiyo hivi vitu sita wakasema Mtume alayhi salatu wasallam kavitaja ala sabili almithal, lakini vinaingia vyote vile ambavyo vinafanana na hivi kwenye illa na kwenye sababu, na illa na sababu ni hii ambayo tumetaja. Taban hii kanuni itatusaidia huko mbeleni. Mfano sasa tunataka kuuza mbuzi kwa mbuzi. Mbuzi kwa mbuzi. Je, mbuzi ni mali ya riba? Mbuzi haijawahi kuwa thamani ya kitu. Au kuna dunia watu wanauziana bidhaa kwa mbuzi?
Kwamba huu mchele ni mbuzi wangapi? Au unaambiwa ni paja tu la mbuzi. Hamna hiyo dunia. Kwa hiyo mbuzi mfano laisa bimali ribawi, kwa sababu sio thamani ya kitu wala sio chakula kinachowekeka hakiba katika hali ya kawaida. Kwa hiyo manake tunaweza tukazidishiana pale tunapofanya biashara ya mbuzi kwa mbuzi. Na mbuzi mmoja ili nikupe huyu mmoja utanipa mbuzi wawili. Sio kusema hiyo riba, hakuna riba hapo. Sababu mbuzi sio malun ribawi. Nina gari moja. Unataka hiyo gari, nakwambia ili nikupe gari hii nipe mbili kama hiyo yako. Haifai, mbona itakuwa zote ni gari alafu kuna ziada? Sawa, kuna ziada, lakini je, gari ni mali ya riba? Sisi tunaelewa maana ya mali ya riba. Ni mali ambayo inaweza ikaingia muamala wa riba. Haingii muamala wa riba kwa sababu haiko kwenye hizi sita, wala haina ile illa, ile sababu iliyopo kwenye haya mambo sita au hivi vitu sita. Tunauziana feni, feni kwa feni, labda langu limetoka Uturuki mfano, feni lako wewe la China kwa ile grade ya huku Tanzania. Kwa hiyo nakwambia ili nikupe ili moja la Uturuki nipe mawili ya wapi? Ya China. Inafaa au haifai? Inafaa. Kwa nini? Kwa sababu feni sio malun ribawi. Sio tunaelewana vizuri? Lakini tuje sasa kwenye pesa. Pesa hizi tunazotumia. Bana, hapo hapo tunafanya biashara kama hii tulieleza. Nakupa 100,000, labda unipe 120,000. Au nakuuzia hiyo ya change. Wewe utanipa 100,000, mimi nitakupa shilingi ngapi? 90,000 labda. Kwa hiyo kuna 10 nzima utabaki nayo. Hii inafaa haifai? Haifai. Kwa sababu pesa ni malun ribawi, ina ile illa iliyokuwepo kwenye adhabu wal fidda athamania, ndiyo thamani ya kitu. Ndiyo thamani ya kitu. Kwa hiyo ziada hiyo itakuwa haifai. Kwa hiyo tunapouziana vitu vya sampuli hiyo vinavyofanana jinsi moja, tuzingatie vitu viwili, usawa alafu mkono kwa mkono. Kama ni pesa, tunauziana pesa, tunauziana pesa ya Tanzania hii kwa namna hiyo. Hii ni coins na hii ni noti. Tuzingatie pia vitu viwili. Nikikupa 1000 ya noti, nipe 1000 ya coins, alafu tupeane pale pale. Nakupa ya noti, unanipa hii sarafu. Mnahitaji hizi coins. Ndio hivyo hivyo. Mbona mnanizungusha humo humo? Silver. Silver ni fedha. Chenchi. Kiswahili nafikiri sijui tumekwama wapi. Tubaki huko kwenye coins hizo hizo ambazo tunaita change. Sababu hata 1000 moja nazo pia ni change. Ala kulli hal, tuzingatie haya mawili. La kwanza ni usawa. Nakupa noti ya 1000, unanipa 1000 coins hizo 100 100 au 200 200. Zitimie, usinipe 800 wakati umechukua 1000. Lakini la pili, yadan biyadin, mkono kwa mkono, tusicheleweshane. Nakupa 1000, unanipa hiyo chenchi ya shilingi ngapi? 1000 hapo hapo. Useme acha kwanza hela yako sasa hivi, baada dhuhuri utakuja kupitia. Hapana, haifai. Huku kuchelewesha pia kunaleta sura ya nini? Sura ya riba. Tunaelewana jamani? Hapa sasa inakuja kesi ya chenchi dukani. Umekwenda dukani unanunua mchele kilo moja. Umeambiwa mchele kilo moja ni shilingi 3500 mathalan. Umetoa shilingi 5000. Kumbuka unanunua nini? Ununui hela, unanunua mchele. Mwenye duka akakwambia sina chenchi. Sina chenchi kwa lugha tuliyozoea tushaelewana kwamba 1500 sasa hivi sina. Si ndio chenchi yako? Moja kati ya mawili mtakavyoelewana, acha hela yako hapa, baadaye utapitia 1500 yako. Au nenda na hii hela yako baadaye utaniletea 3500 yangu. Vyovyote vile mtakavyoelewana. Sasa tuchukue hii picha ya kwanza hii. Ushapewa mchele, umeacha ile pesa pale shilingi 5000 ili baadaye upitie chenchi yako ambayo ni 1500. Je, hii nayo itakuwa ni riba kuacha ile chenchi yako pale? Wapo wanazuoni waliosema hii ni riba. Wapo waliosema hii ni nini? Ni riba, kwa sababu huu tayari ni muamala wa pesa. Unaacha 5000 au unatoa 5000, yeye alitakiwa akupe shilingi ngapi?
Kweli umechukua bidhaa, umechukua mchele, lakini kumpa hii hela, yeye alitakiwa akupe tena mchele, na yeye alitakiwa akupe hela, hata kama yako ni ndogo kuliko yake, lakini alitakiwa akupe hela. Sasa hela yako kuendelea kubaki pale mpaka baadaye, baadhi wanazuoni wakasema hii ni riba, na leo tutaifanyia kazi hii fatwa, biashara zitakuwa ngumu sana jamani. Lakini as-sahih wallahu aalam, hii siyo riba, kwa sababu asili ya hii biashara sio ile hela kwa hela, sio asili ya biashara. Asili ya biashara ni kitu kingine kwa hela. Na hapa tutakuja kuona hivi vitu sita ukiuza chenyewe kwa chenyewe kuna haya masharti mawili. Je, ukiuza tofauti, bimaana umeuza dhahabu kwa fedha au umeuza dhahabu kwa tende, la kuzingatia ni lipi? Tutakuja kuona. Lakini hii sura ya kubakisha chenchi, kauli ya wanazuoni walio wengi, hapa hakuna riba, kwa sababu asli ya biashara sio pesa kwa pesa. Asli ya biashara ilikuwa ni huu mchele unaopewa na wewe unalipia ile pesa ambayo ndiyo hapo chenchi imekosekana. Kwa hiyo hakuna ubaya kuacha hiyo chenchi hapo, baadaye utaipitia, wala haingii katika mlango wa riba, japo wapo baadhi ya wanazuoni waliosema hiyo pia ni katika nini, arriba, lakini as-sahih laisa min arriba. Ili tukikutana na haya masala usije ukashtuka, la, kumbe kuacha chenchi pia riba. Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema, lakini as-sahih sio riba, madamu biashara iliyofanyika ni nyingine. Kama ingekuwa ni pesa kwa pesa hiyo hiyo, hautakiwi kuacha, inatakiwa yadan biyadin. Thaniyan, aina ya pili ya riba inaitwa riba nasia au riba nasa. Hii sasa ni riba ya kuchelewesha. Kweli panakuwa na ile asili ya riba ambayo ni kuzidisha, lakini sababu yake hii kuna kuchelewa, ndio maana imewekwa hii ziada. Inakuwaje hii? Qala huwa ziyadatu fi ahadi al-iwadaini, ni kuzidisha kwenye moja kati ya vitu viwili tunavyobadilishana, muqabila ta'khiri daf'i, kwa sababu tu ya kuchelewesha kulipa, au ta'khiri alqabdi fi bai'i kulli jinsaini, au kuchelewesha kule kupokea kwenye kuuza vitu vya jinsia mbili, ittafaqa fi illati riba alfadl, ambavyo vimeafikiana kwenye ile sababu iliyopo kwenye mali za riba alfadl, laisa ahaduhuma naqdan, kimoja kikawa sio cash. Haya mazungumzo marefu, lakini kwenye mfano tutaelewana insha Allah. Mithaluhu, mfano wake, an yabi'a shakhsun alfa sa'in min alqamh, ni mtu auze pishi 1000 za ngano. Una pishi 1000 za ngano unauza. Taban pishi moja ni zaidi ya kilo 2, lakini lugha ya pishi ngeni ngeni sana kwetu sisi, tunahamisha kwenye kilo, japo sio katika uhalisia. Mtu auze kilo 1000 za ngano. Maana mara nyingine ukitumia misamiati ambayo haijazoeleka unaweza ukampa mtu tabu, hakuelewi mpaka mwisho wa darasa. Pishi ndio nini? Kuna shekhe mmoja alikuja kutoa muhadhara pale msikiti wa Qiblatain, akawa anazungumzia sehemu katika sira ya Ali ibn Abi Talib, akataja neno mimbar, mimbarul Kufa. Kwa bahati mimi nilikuwa ndo mkalimani, nikafasiri hivyo mimbari ya Kufa. Kufa ni jina la mji Iraq. Kufa, Masjid al-Kufa, msikiti wa Kufa. Lakini kwa sababu kasema mimbarul Kufa, na mimi nikafasiri hivyo hivyo mimbari ya Kufa. Oho, kumbe hii tafsiri bado ilikuwa kizungumkuti. Mmoja muhadhara wote unaendelea, yeye anafikiria mimbari ya Kufa. Yaani mimbari ya Kufa ina maana mtu anayepanda anakufa, au hii mimbari ya Kufa ina nini? Mwisho kabisa akaja akauliza, Sheikh, umesema mimbari ya Kufa, hii mimbari ya Kufa ndo nini? Ni mimbari ambayo iko katika msikiti uliopo katika mji wa Kufa. Ala, hapo ndo tukawa sasa tumeelewana misamiati hiyo. Kwa hiyo mfano wa riba nasia ni mtu kuuza labda kilo 1000 za ngano bi 1200 sa'in min alqamhi limuddati sana, kwa yeye kupewa kilo 1200 za ngano, lakini atakazopewa ndani ya mwaka mzima. Leo nakupa kilo 1000 za ngano zimekamilika, nakupa hizi, wewe utanilipa kilo 1200 za ngano ndani ya mwaka mzima.
Kwa hiyo kuna ziada ya kilo ngapi? 200, kwa sababu ya huku kuchelewa ndani ya mwaka mzima. Fatakunu ziada, hivyo inakuwa hii ziada mukabila mtidadi alajal, kwa sababu ya kurefuka ule muda wa wewe kunikabidhi ule mbadala. Hii ni picha ya mfano. Au yabia kilo shairin bikilo burrin wala yataqabadan, au mtu anauza kilo moja ya shairi kwa kilo ya ngano alafu wasikabidhiane. Inawezekana hapa kimoja kina thamani kuliko kingine. Taban hapa tutakuja kwenye baadhi ya kanuni za muhimu sana kutofautisha kati ya riba al-fadlu na riba an-nasia, hii riba ya kuchelewesha na riba ya kuzidisha. Lakini mfano wake huu uko bayana kabisa. Labda tuhamie kwenye hela, tutaelewana vizuri, tuachane na mambo ya ngano haya. Tunakuja kwenye hela, tunafanya biashara sasa. Nakupa 1000. Kama tunafanya hiyo biashara, na mimi nilitakiwa nikupe 1000 kama tunafanya hiyo biashara ya pesa inayofanana. Lakini nakupa 1000 kama deni, nakwambia kwa sababu utachukua muda mrefu kuja kunilipa, utakuja kunilipa ikiwa ni shilingi 1500. Hii inaitwa riba nasia, riba ya kuchelewesha. Hii 500 kwa nini imeongezeka? Kwa sababu tu nimechelewa kukulipa. Ina maana kama ingekuwa pale pale ingekuwa 1000 kwa 1000, lakini kwa sababu sina 1000 ya kukupa wewe, umenipa 1000 yako, ukaniambia utanirudishia ndani ya miezi mitatu, lakini ukinirudishia itakuwa 1500, sio 1000 tena. Hii inaitwa riba an-nasia, riba ya kuchelewesha. Hukmuhu qala at-tahrim, hukumu yake ni haramu. Fa inna an-nususa alwarida fi al-Qur'ani was-sunna al-muharrima lirriba والمحذرة من التعامل به يدخل فيها هذا النوع من الربا دخولا أوليا. Ni haramu aina hii ya riba kwa sababu dalili zilizopo ndani ya Qur'an na Sunna zilizokuja kuharamisha riba, hii aina inaingia tena kwa nafasi kubwa, kwa kipaumbele kabisa. Qala wa hadha huwa alladhi kana ma'rufan fil jahiliya, na aina hii ya riba ndiyo iliyokuwa maarufu wakati huo, na mpaka sasa ndiyo aina kubwa ya riba ambayo watu miamala yao ya riba inapita kwenye aina hii, tofauti hata na riba al-fadl. Qala wa huwa alladhi tataamalu bihi al-bunuku ar-ribawiyya fi hadha al-asr, na hii ndiyo aina ya riba ambayo benki za riba zinaamiliana na wateja wake kwa aina hii ya riba. Unakwenda kukopa milioni 100, unaambiwa ndani ya miaka mitatu utarudisha milioni 120. Kwa hiyo inapigiwa hesabu, zinagawanywa hizi na ile ziada yake ya riba, kila mwezi utakuwa unarudisha labda milioni hizi. Hii inaitwa riba nasia. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam baada an dhakara adh-dhahab wal-fidda, Mtume alayhi salatu wasallam amesema baada ya kutaja dhahabu na fedha, wala tabi'u minha ghaiban binajiz, wala msiuze kilichopo kwa kisichokuwepo, wala msiuze kisichokuwepo kwa kilichopo. Kwa maana gani? Qala wan-najiz al-hadir. Wa fi lafdhin ma kana yadan biyadin fala ba'sa bih wa ma kana nasi'atan fahuwa riba. Kile kinachokuwa mkono kwa mkono hakuna ubaya, lakini kinachocheleweshwa huku kuchelewesha inakuwa ni riba. Hapa muhimu tupate baadhi ya kanuni ili tuondoe baadhi ya magagaziko. Nimeandika kanuni kama nne hapa zinaweza zikatusaidia hasa kwenye kutofautisha kimiamala kati ya riba al-fadlu na riba an-nasi'a. Sijui nitazizungumzaje ili ziwe katika lugha fupi, lakini twende hivi ambavyo tutakwenda. Kila mali mbili za riba zinazofanana kwenye jinsi na sababu, kuna masharti mawili kufanya biashara kwenye mali hizo. Kullu ribawiyain ittahada fil jinsi wal illa, Yushtaratu inda almubadala atamathulu walqabdu. Kila aina mbili za mali za riba, tunaposema mali ya riba tumeshaelewana, eh? Ambayo imefanana kwenye aina na kwenye sababu. Tunapofanya biashara kwenye mali hii kuna masharti mawili: kufanana na kukabidhiana. Mfano, tunauza dhahabu kwa dhahabu. Dhahabu yangu ni mali na dhahabu yako ni mali, na dhahabu ni mali ya riba. Kwa hiyo kullu ribawiyaini, kila aina mbili au kila aina mbili za mali ya riba, mali yangu na yako, ittahada fil jinsi, ambazo zimefanana kwenye jinsi. Jinsi ni hiyo adhabu wa dhahabu mfano, wal illa, na zikawa zimefanana kwenye sababu ya kuharamishwa. Sababu iliyopo kwenye dhahabu yangu ndiyo hiyo iliyopo kwenye dhahabu yako. Kufanya biashara kwenye aina hii ya mali kuna masharti mawili: atamathulu wattaqabud, zifanane kama ni ujazo au uzani, lakini pia tupeane mkono kwa mkono. Tutoke kwenye dhahabu na fedha, labda tuje kwenye mchele na mchele. Mchele ni mali ribawi. Unapouza na mchele mwingine, la shaka itakuwa ni aina moja hiyo ya mchele, na sababu ya kuwa ni mali ribawi ipo kwenye mchele wako na ipo kwenye mchele wangu. Inapokuwa hivi, pia tuzingatie mambo mawili: atamathulu wattaqabud, kufanana na kupeana mkono kwa mkono. Na kanuni hii haisumbui, sababu imetajwa moja kwa moja kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, adhahabu bidhahab, mwisho wa hadithi, mithlan au mathalan bimathalan au mithlan bimithlin wa yadan biyad. Kwa hiyo madamu ni mali ribawi, unauza kwa mfano wake, zingatia hivi viwili. Unapouza dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, tende kwa tende, unazingatia atamathulu wataqabud, kufanana kwenye uzani na ujazo na kukabidhiana mkono kwa mkono. Unapouza mchele kwa mchele, maharage kwa maharage, hakadha. Hiyo kanuni sio ngumu. Kanuni ya pili inasema kila mali au kila mali mbili za riba. Tunaposema mali mbili, iliyopo kwako na iliyopo kwa yule ambaye mnataka mbadilishane, kila mali mbili ittahada fil illa, zilizofanana kwenye sababu ya riba, wakhtalafa fil jins, lakini zikatofautiana kwenye aina. Zinafanana kwenye sababu ya riba, zinatofautiana kwenye aina. Tunapouziana kuna sharti moja peke yake, yadan biyadin, lazima tupeane mkono kwa mkono. Mfano, mchele na maharage ni mali ya aina moja? Ha? Mchele ni kitu tofauti na maharage ni kitu tofauti, lakini sababu ya riba kwenye mchele ni tofauti na sababu ya riba kwenye maharage. Sababu ni hiyo hiyo. Hiki ni chakula kinaekeka akiba na hiki ni chakula pia kinaekeka akiba. Kwa hiyo hivi vimefanana kwenye sababu, lakini vimetofautiana kwenye aina. Sio, tunaelewana? Mali ya riba iliyofanana kwenye sababu ikatofautiana kwenye aina. Tunapofanya biashara tunazingatia sharti moja, at-taqabud, mkono kwa mkono, ama kuzidisha inafaa. Yani mfano mzuri, tunauziana mahindi kwa maharage. Mahindi kwa maharage ni vitu viwili tofauti, lakini vyote ni vyakula vinavyowekeka akiba. Kwa hiyo sababu ya riba ni ile ile iliyopo kwenye mahindi, ni ile ile iliyopo kwenye maharage, lakini aina ni tofauti. Tunapouziana vitu vya sampuli hii, kuna sharti moja la kuzingatia ili tuepuke riba, at-taqabud, mkono kwa mkono. Ama ziada fajaiz. Yani naweza kukuuzia mchele kilo 100 kwa wewe kunipa maharage kilo 150, inafaa, ila tu tukabidhiane. Wakati nakupa mchele na wewe unanipa mahindi. Nisikupe mchele alafu kaniambia mahindi pitia baadaye, mimi nitaondoka na mchele wangu. Hiyo baadaye yako ndio tutakuja kupeana. Waqis ala dhalika takun allama. Mfano wake ni mfano wa dhahabu na fedha pia. Dhahabu na fedha ni vitu viwili tofauti, si ndio? Dhahabu na fedha ni vitu viwili tofauti, lakini kitu kilichofanya fedha iwe ni mali ya riba ndio hicho hicho kilichofanya dhahabu iwe mali ya riba. Ndivyo ama sivyo? Nini athamania? Ni kule kuwa ni thamani ya vitu vingine. Kwa hiyo tumefanya biashara ya fedha na dhahabu, tunaweza kuzidisha.
Nikikwambia ili nikupe dhahabu gramu 1, nipe fedha gramu 20. Lakini sharti la kuzingatia ni nini? Mkono kwa mkono, tusicheleweshane. Wakati nakupa hiyo fedha na wewe unanipa dhahabu, wakati nakupa dhahabu wewe unanipa hiyo fedha. Tuko pamoja eh? Sababu hivi ni vitu viwili vilivyofanana kwenye sababu ya riba, lakini vimeachana kwenye aina. Ittahada fil illa wa ikhtalafa fil jins. Kwa hiyo sharti hapo ni ataqabudu faqat. Nauza T shilling kwa dola au nauza dola kwa T shilling, inafaa kuzidisha? Inafaa, na ndivyo zinavyouzwa. Ukienda na 1000 ya Tanzania unataka dola, utapewa dola 1000? Kwamba nimekuja 1000 ya Tanzania lazima unipe dola 1000, la sivyo itakuwa riba. Taratibu bwana, tuitafute hiyo riba inaingiaje? Dola na pesa ya Tanzania zote ni mali za riba, sababu dola ni thamani, T shilling ni thamani. Lakini je, aljins wahid, jinsi ni moja? Jinsi sio moja. Hii ni dola na hii ni pesa ya Tanzania. Kuna hii inaitwa ni ikhtilafu aljins. Hii ni ikhtilafu aljins. Kwa hiyo itafaa kuzidisha, lakini haitafaa kuchelewesha. Bimaana kama umekuja na 100,000 ya Kitanzania, labda kwa mfano natakiwa nikupe dola labda dola 50 mfano. Huwezi ukasema nataka na mimi dola 100,000 kwa sababu nimekupa 100,000 ya Tanzania. Kweli dola na pesa ya Tanzania ni mali ribawi kwa ile illa ya athamania, lakini aljinsu huna mukhtalif. Dola ni tofauti kabisa na pesa ya Tanzania, wa hakadha sair al-umlat. Unaruhusiwa kuzidisha kwa mujibu wa soko lilivyo, lakini huruhusiwi kuchelewesha. Imana ninapokupa T shilling nifanyie hesabu unipe dola hapo hapo. Hii mambo kwanza niachie hii dola tuonane ya dhuhuri. Hakuna, mimi siekezi kwako, mimi nataka change. Kama naekeza ni vitu viwili tofauti, lakini kama nimefuata change unatakiwa nipe hiyo pesa nikaendelee na biashara zangu. Kwa hiyo kama wewe unafanya bureau, lizingatie hili. Inapokuja pesa ya mteja, lengo lake ni kuchenchiwa hiyo pesa. Usichukue ile pesa saa 4 ukamwambia aje baada dhuhuri kuchukua chenchi yake, haramu. Hiyo inakuwa ni riba, hata kama utampa ile ile stahiki. Lakini sheria imekataza, ikaweka sharti la ataqabud, mkono kwa mkono. Kuzidisha inafaa kwa mujibu wa thamani ya kila pesa, lakini kuchelewesha haifai. Hiyo ni kanuni ya pili, kwamba kila mali mbili za riba zilizofanana kwenye illa, kwenye sababu, zikatofautiana kwenye aina, sharti la kuzingatia ni mkono kwa mkono, ama kuzidisha, mlango uko wazi. Kanuni nyingine ya tatu kwa haraka haraka, kullu ribawiyaini ikhtalafa fil illa, kila aina mbili za mali zilizokhtalifiana kwenye sababu ya kuwa malu ribawi. Tukifanya biashara ya vitu vya aina hii, hakuna sharti wakati tunapobadilishana la kufanana, wala hakuna sharti la mkono kwa mkono. Aina mbili za mali ambazo zimekhtalifiana kwenye sababu ya riba, hakuna sharti la sawa kwa sawa, wala hakuna sharti la mkono kwa mkono. Nitoe mfano, labda mchele kwa fedha, tunauza mchele kwa fedha. Nakwambia mchele kilo 100 nitakuuzia labda kwa fedha gramu 10, mfano. Hapa tayari tumeshaachana, huku kuna kilo 100, huku kuna gramu 10, ni vitu vile tofauti, inafaa. Lakini pia hakuna sharti la kupeana muda huo huo. Inawezekana nikachukua mchele hizo fedha nitakuletea baadaye, ya juz. Sababu ni vitu viwili vilivyohtalifiana kwenye illa, kwenye ile sababu ya kuifanya hiyo mali iwe ni malun ribawi.
Vinapokhtalifiana kwenye illa, mlango unakuwa wazi, lakini vinapokhtalifiana kwenye jinsi vikafanana kwenye illa, kuna sharti la at-taqabud, hakuna sharti la at-tasawi. Na hapa unaweza ukapiga mifano mingine mingi, japo mwishoni nitauliza swali moja au maswali mawili, tuone kwa mujibu wa hizi kanuni tumeelewana au hatuja elewana. Ngoja niulize hapa hapa kabla hatujaenda mbali. Nauza mchele kwa ngano. Mimi nakuuzia mchele, wewe unanipa hiyo barter trade ya zamani, lakini tunaizungumzia katika picha hiyo, sababu tukibaki kwenye pesa mifano itakuwa midogo. Nakuuzia mchele, unanipa ngano. Je, lazima 100 ya mchele iwe sawa na 100 ya ngano? Na lazima tupeane mkono kwa mkono? Au kwenye picha kama hii tunazingatia nini? Sasa hizi kanuni zitatusaidia hapo jamani. Mchele na ngano ni vitu ambavyo vinafanana kwenye sababu ya kuwa malun ribawi, ndivyo ama sivyo? Lakini je, ni kitu cha aina moja? Si kitu cha aina moja. Hapa kuna ikhtilafu aljins. Tunarudi kwenye ile kanuni ya pili, tunafaa kuongeza lakini mkono kwa mkono. Tumetoa mfano hapa wa mchele, nitaondoka na kilo 100 zangu, ndio umo umo. Tumalizie kanuni ya nne ya mwisho. Unapofanya biashara na kitu ambacho ni malun ribawi, ukawa unapewa kitu ambacho sio malun ribawi, au unafanya biashara ya vitu viwili ambavyo vyote sio ribawi, sio mali ya kiriba, hakuna sharti at-taqabud wala hakuna sharti at-tamathul. Unafanya biashara hii, unakuja na dola ili nikupe nguo, unakuja na dola ili nikupe gari, sawa sawa. Dola ni mali ribawi, lakini gari sio mali ya riba. Kwa hiyo hapa hakuna sharti la at-taqabud wala hakuna sharti la at-tamathul. Bi maana unaweza ukanipa hiyo dola ulionayo, gari ukaja ukachukua kesho, inafaa. Au tunauziana aina mbili za mali ambazo zote sio mali za riba, gari kwa gari. Tumeutaja sana huu mfano. Una raumu yako, sijui una nini, unataka Discovery yangu, una raumu. Kwa nitakwambia sawa, nitakupa hii Discovery lakini utanipa raumu 6 kwa mfano. Nasema hii itakuwa riba, ilitakiwa wewe uchukue raumu moja na unipe Discovery. Hata biashara inakubali kweli hiyo? Kwa hiyo hapa hakuna sharti la ule usawa wala hakuna sharti la mkono kwa mkono kwamba nipe hizi raumu 6 nikupe hii Discovery. Hapana, inawezekana ukalipa raumu moja nikakupa Discoveries nyingine utaendelea kunipa polepole. Au inawezekana ukanipa ya kwanza, mimi sikupi Discovery mpaka umalize zile 6, nipe ya kwanza, ya pili au mpaka ya tatu ndio nikakupa. Sababu hizi zote ni malun ghairu ribawi. Kwa hiyo tunapobadilishana mali ya riba na mali isiyokuwa ya riba, yale masharti mawili yote hayapo, na masharti makuu ni mkono kwa mkono, sawa kwa sawa. Haya masharti yote yanakuwa hayapo. Inafaa kuzidisha, inafaa pia kuchelewesha upande mmoja. Sawa tunapouziana aina mbili za mali ambazo zote sio mali za riba, hapa pia inafaa kuzidisha na inafaa pia kuchelewesha. Nakuja dukani nataka kununua nguo, tujalie na pesa. Mimi mwenye duka naweza nikakwambia wacha hiyo pesa, nguo utakuja kuchukua baadaye, mafish mushkila. Au nikakupa nguo, pesa utaniletea baadaye, aidhan mafish mushkila. Hizi ni kanuni nimezisema haraka haraka, lakini ni za kuzingatia sana, muhimu sana ili tuweze kuiepuka miamala ya riba. Kuna haja kuzirudia? Lugha imekuwa ndefu kidogo na muda pia sio rafiki, lakini naamini kama kutakuwa na haja ya kuzirudia tutafanya hivyo kwenye majlisi ijayo insha Allahu taala. Leo kikubwa tulichojifunza ni hikma ya kuharamishwa riba, lakini pia aina mbili kuu za riba, riba alfadlu, riba ya ziada, wa riba nasia, na riba ya kuchelewesha. Hapa kuna kipengele kwenye mfano wa riba nasia, huku mwisho kasema au yabiu kilo shair bikilo burrin Wala yataqabadan. Au mtu anauza kilo moja ya shairi kwa kilo moja ya ngano, alafu hawapeani mkono kwa mkono. Taib, ngano na shairi ni mali ribawi, ni mali ya riba. Hizi mali mbili zimeafikiana kwenye sababu ya kuwa mali ribawi. Sababu yenyewe ni ipi? Al-iqtat wal-iddikhar. Zote hizi mbili ni chakula na zote hizi mbili zinawekeka akiba, lakini zimekhtalifiana kwenye aljins. Jinsu shair laisa bijinsi albur. Kwa hiyo hapa cha kuzingatiwa ni nini? Hizi ni bidhaa mbili ambazo ittahada fil illa wakhtalafa fil jins. Tunazingatia nini hapa? Ni mali mbili zimetofautiana kwenye sababu, afwan, zimeafikiana kwenye sababu zikakhtalifiana kwenye aina. Tunapofanya biashara aina hii tunazingatia nini? Sharti moja tu, at-taqabud, ile kupeana mkono kwa mkono. Kwa hiyo kama mmeamua kuuziana kilo ya shairi kwa kilo ya bur, sawa. Kama mtazidishiana pia sawa, lakini sharti la kuzingatia ni nini? At-taqabud, mkono kwa mkono. Mkichelewesha mnaingia kwenye riba an-nasi'a. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan. Muda sio rafiki tena, nafikiri baada ya adhan tutaingia kwenye swala mubashara. Kama kutakuwa kuna maswali basi tuyasogeze juma lijalo insha Allah taala, japo pia nina wasiwasi wa kueleweka hasa kwenye hizi kanuni za mwisho. Kama itakuwa kuna kitu kinahitaji turudie pia tutakirudia, kwa sababu lengo mwisho wa siku tuelewane, ili tuwe na hii tahadhari ya kisheria katika miamala tunayofanya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.